Bwana bosi mmoja aliamka asubuhi akakuta watu wanampongeza kwa hatua aliyoichukua, maisha mapya anayoenda kuyaanza, wengine wanamshukuru kwa utumishi wake. Shangaa inakuwaje? Kucheki mzee, barua yake ya kujiuzuru ishasambaa. Sasa ikabidi awavutie waya watu wake wa karibu. Oh, wanangu vipi? Sasa bosi bana, ndio hivyo bana, sisi tumeambiwa umejiuzuru. Nani kawaambia wanangu? Hamna, si bwana, tunaona kabisa official channel zimetumika hapa. Oya, sio mimi, ni wewe, ni sio mimi, ni wewe. Bwana, sasa jamaa akawa anakimbizana na muda kwa sababu unajua the more unavyozidi kukaa bila kukanusha ndivyo ambavyo inaonekana kwamba ile taarifa ni ya kweli. Kwa hiyo ikabidi aulize bwana Top vipi? Kwa sababu bwana Top ndo anajiandaa kusaini, yani ile kukubali hiyo barua yako ishafika mezani kwake. Piga simu mzee, simu hazipokelewi. Piga simu mzee. Simu. Bwana, ikafika muda wale washikaji zake wakamwambia bosi, sikiliza. Hapa ishakuwa too late. Hapa mwanangu ishakuwa too late kwa upepo tunavyouona hapa. Ah, wewe kubali tu bwana kwamba ndo hivyo jahazi limeshafika pwani. 2017 hiyo Zimbabwe, Robert Mugabe limkuta pia. Wanajeshi wakaseize televisheni ya taifa, alafu wakaja na draft ile, bwana mzee, barua yako hii hapa, kuna mawili hapa, kubali mwenyewe au namna gani vipi? Ikabidi mzee aandike pale, barua ikaenda kusomwa bungeni. Miaka 90, Margaret Thatcher, mama Uingereza huyu alikuwa amenyooka hivi. Sasa mawaziri wake ndio walikuwa walianza kumwambia bwana, tunavyosikia taarifa hapa za ndani kabisa, chama kinataka kikusogeze pembeni. Kweli eh. Waziri wa kwanza, waziri mwingine akaja tena. Bwana ndio hivyo bwana, anaonyesha kama maamuzi kama yamesha amuliwa vile kabisa eh. Sasa bwana mama wewe umeijenga nchi imegeuka. Sasa sifa yako isije karibiwa kwa tukio la wewe kupushiwa nje. Kama vipi? Wewe kubali tu kumwaga wino, usogee pembeni. Na kuna kijibarua hiki hapa tayari kishaandaliwa kweli eh. Nani kaandika hatujui, lakini si wenyewe tumeipata tu. Mambo ni mengi.